MZARAMO, Pole kwa matokeo dhidi ya mtani siku ya jana.
Naam.
Kwa jinsi mpira ulivyouona jana, ulitegemea au ulistahili matokeo uliyopata dhidi ya mtani?
Jana mpira ulikuwa mkali sana, lakini mpira ulishaonyesha upande wetu 80% ya kupata matokeo. Lakini kaa tulivyokwenda matokeo hatukuyapata kwa namna moja au namna nyingine. Lakini jana kabisa tumekuja, wachezaji walikuja vizuri, walipambana sana na kila mchezaji aliweza kuonyesha uwezo wake ambao tuliokuwa sisi tunaujua wana Simba kwamba huyu mchezaji anacheza hivi. Lakini kikubwa zaidi tumemuona Joshua Mutale yule ambaye tulikuwa tunamuona jana alibadilika. Tulimuona akipiga mpira mkubwa, akiwa fosi sana kwa mara zote, akiwachukua na wapeleka kwenye 18 ili tuwafunge. Lakini tumeangalia Diblo Fernandez alidhihirisha kabisa kwamba hamna kiungo bora kama yeye. Umemuona anavokaa mali, mpira anaufanya anavotaka, anageuka nao, anapita kwenye misitu ya watu, lakini alikuwa anapiga pasi lula kabisa ambazo zinaweza kupita nyuma ya mabeki nyingi. Hicho kilichotokea. Lakini kiukweli jana mpira ulikuwa mkali na Simba tulionyesha mpira mzuri, lakini tulikosa matokeo kwa namna moja au mengine, tumeweza kukosa matokeo.
Katika kumbukumbu yangu katika miaka 85 mpaka 2024, takriban zaidi ya miaka 30, Simba na Yanga hawajawahi kufungana mara nne mfululizo. Hilo unalionaje?
Tulishawahi sie kuwafunga hivyo, ambayo kipindi sie tuko bora tuliwafunga hiyo. Tuliwafunga wakati gani? Ina maana watu labda ukisema kwa kukutana tunasema michezo yote, si ndio? Hatuhesabu tu ya ligi, ya kwenye ligi huko unaposema we ni sahihi. Lakini nakumbuka mimi ile tuliocheza mwezi wa 12 huu na mwezi wa 12 ule ilikuwa Mtani Jembe. Kwenye ligi tuliwapiga, lakini tukaja kwenye Mtani Jembe tuliwapiga, alafu kuna mechi nyingine tuliwapiga pia. Kwa hiyo tuliwapiga zaidi ya mara 4 mfululizo.
Unashauri au unaonaje mbio za ubingwa? Ingawa ni mapema mno, mpaka sasa hivi umecheza mechi 6, mtani amecheza mechi 5 na yuko mbele kwa alama 2. Je, kuna matumaini bado hapo?
Ligi ni marathon. Ligi ni bado sana, bado sana, kwa sababu hizo alama 5 ambayo yeye akizipata baada ya kucheza, akizipata hizo alama 5, ina maana akija akipoteza mechi moja, akidraw moja, hizo 5 zishapotea. Kwa hiyo kinachotakiwa tu sisi sasa tuanze kupambana kuhakikisha kwamba kila mechi tunafanya vizuri. Na tutakapowakamata raundi ya pili tuweze kuwafunga. Ambayo ukiangalia raundi ya pili tunapokuja pia tutakuwa na ongezeko la wachezaji wengine ambayo sasa hivi hawapo, lakini na wale waliokuwepo sasa hivi kuna wengi bado hawajajipata. Ukimwangalia kama Agostino Akajefa, umeona Kalabu Shobo Shebwa, ukimwangalia unawaona kidogo bado ndo wanakwenda kujipata, lakini ukiangalia wengine washajipata. Na Leonel Ateba kama unavyomuona anavyokwenda kila siku anazidi kuimarika. Kwa hiyo tunamwangalia ndani ya mechi 10, naamini atakuwa striker mkubwa na striker mwenye ufanisi mkubwa wa kuweza kutufanyia makubwa. Lakini bado tunahitaji tuongeze nguvu kutoka kwake. Nyuma yake anatakiwa apatikane mtu kama yeye. Kwa hiyo na hakika wana Simba tushikamane sasa hivi, ya tusing'ang'anie pale tulipopoteza kukata tamaa, hapana. Kila anayopambana kwa ajili ya Simba yake kuhakikisha Simba anapata pointi 3, basi ng'ang'ania hapo hapo ili mradi tuweze kila mechi sasa tuweze kupata matokeo. Ukikata tamaa mapema ni tunajirudisha nyuma. Ligi ni bado, tuna mechi ngumu sisi tumecheza, lakini na yeye ataenda kucheza mechi ngumu. Tunakwenda tumeona amecheza mechi mfululizo ngumu, walikuwa wanalalamika. Unakumbuka alivyocheza na Kagera, baadaye alivyorudi alienda kule kucheza na Ken Gold, alipata matokeo magumu kabisa kwa tabu. Ukaona maneno yalianza. Kwa hiyo ina maana ligi bado, na wote kwa kuwa tunapambana, sisi tuna kikosi chenye hali ambayo kinahitaji kupambana, tunapambana, basi na hakika kwamba tunapokwenda ubingwa ni upo tu, kwa sio kwamba hakuna, lakini ili uwepo lazima tupambane, tuhakikishe kila mechi tunafanya vizuri.
Ukipita mtaa Msimbazi Kariakoo, karibu kabisa na ofisi za KCTV, utaona kuna wingu jeusi pale na nimeona kuna bundi wanarukaruka. Je, hawa bundi wanaweza wakatua hapo Msimbazi?
Kama tutashikamana mashabiki ya wabundi hawawezi kutua, lakini kama kwa kuwa tumepoteza jana, tukianza sasa maneno maneno, tukianza wenyewe kwa wenyewe kuchoshana, ina maana huko tunapoendelea hatutaweza kuisupport timu yetu kama tulipokuwa tunaisupport nyuma. Na ni ukweli, ni wape pole, michezo miwili iliyoisha tumefanya vibaya. Tumefanya vibaya kweli. Mechi ya Coast tumepoteza kizembe, lakini mechi ya jana tumepoteza kwa ajili ya kitu fulani. Ina maana hii imekuwa mbaya kwetu, lakini wanasimba wasivunjike moyo, bado tuendelee kuisupport timu kwa sababu huyo anayeongoza, atakayekuwa anaongoza ambaye tunatarajia kwamba tumvuke huko mbele ya safari, hayuko mbali kihivyo, kwa sababu tunakwenda kucheza mechi ngumu, zitakuwa mikoani, lakini na wao wataenda mikoani. Kwa hiyo inachotakiwa sie tucheze mechi zetu na tuweze kupata matokeo, na si kingine, tuzipiganie mechi zetu kwanza.
Hebu angalia kidogo hapa ili watazamaji waone hii kauli yako ambayo ulioitoa.
Kesho tunaenda kufanya kufuru ya ushindi, tunaenda kufanya kisasi kizito. Injinia ametuahidi, na sisi kama wanachama wake tunamuomba tena katika ahadi yake. Moja kati ya ahadi ambayo inapaswa kutekelezwa kwa ukubwa ni ahadi ya kumtandika Simba goli 6 kuendelea. Yaani hiyo ahadi lazima ifanyiwe kazi. Ni ahadi ya siri, lakini sasa hivi tunaitamka waziwazi.
Nitaacha kushangilia mpira.
Wewe utastafia wapi?
Mie wewe Mzaramo wa Simba. Tastafu hata hapa hapa.
Hiyo imepita. Hiyo
Tutakuja
Utastafia hapa
imepita.
Yanga kanipiga 6-0.
ukipigwa 6 kuendelea
Godianga.
Mimi nitaacha kushangilia mpira wewe
Godianga. Hiyo iandikwe.
na kustaafisha Mzaramo, basi.
kumfunga 6. Sio 6 tu, 3-0. Naacha. Nimeiona hiyo.
Sasa kutokana na hii kauli ambayo ulioitoa, vipi ulisema Yanga hawezi kufunga mara nne mfululizo na wakifunga unaacha kushabikia mpira. Hebu unaweza kuitengua hiyo kauli?
Hii kauli iko pale pale. Hii kauli iko pale pale, lakini mimi ninachohesabu kimoyo wangu na nafsi yangu, nimeenda kuangalia mpira, si hatukufungwa, tumedhulumiwa. Ile dhuluma inaitwa. Kwa hiyo hatukufungwa, si ningefungwa kimchezo, hiyo kauli ingefanya kazi, lakini tumedhulumiwa. Hakuna mtu, wachambuzi wote wanaongea wanasema Simba amedhulumiwa, kila anayejua, hata hao waliotudhulumu wanajua kwa wametudhulumu. Ina maana wanajua dhuluma. Kwa hiyo wanapocheza sasa hivi ili wao wapate matokeo na wao waweze, unajua wanahitaji kuweka rekodi nini. Kwa hiyo ili wa nani lazima wadhulumu. Ndio maana leo hii we hata ukimkuta Gharib Saidi, we nenda alafu mwambie shikamoo, hawajambo watoto wako, atakwambia Yanga bingwa. Sasa ina maana unavyokwenda unakwenda amekuwa kama amechanganyikiwa. Chochote utakachomuuliza atakwambia hivyo. Ina maana wanafanya juu chini kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kwenye mechi kwa njia chafu.
Kabla ya kumwangalia refa ambao umesema kuna kitu utakifanya hapa ili watazamaji wamuone, lakini kuna swali hapa linakuja baada ya Chama kupiga ile foul, ilionekana goalkeeper wa Simba Musa Kamara aliucheza ule mpira ukiwa nje ya uwanja na ulivyorudi ukasababisha madhara na mpira ukafungwa goli. Kuna lolote ambao unaweza kusema kwenye hilo kabla kumgeukia refa?
Unajua goalkeeper kaka, kama mfano ule mpira angeucheza yuko ndani ya goli, sio nje ya goli, refa angeweka kati. Lakini imekuwa nje ya goli na mwamuzi yule lazimeni aliokuwa upande ule wa kule, unasema line 1 nadhani, aliokuwa upande wa kule, alikuwa yule anakaa yeye kazi yake ni kufanya makosa muda wote, kwa sababu alikuwa yeye yuko karibu na anaona ule mpira kipa alivyoruka kaenda nao mpaka nje na akauputia ndani, umeonekana kwamba nje. Sasa isiwe kwa kuwa kauleta ndani mpira ushatoka nje ndio uendelee. Ina maana umetoka nje, ni kama angefanyia ndani wangeweka kati, wangesema goli. Kwa hiyo ina maana makosa ndo yaloweza kutufanya sisi tukose matokeo. Ndio maana tulizocheza dakika zote hawakuweza kutufunga, na sisi tuliwafuata sana golini kuliko wao.
Pia kabla ya kumwangalia refa, kulikuwa na move moja ambayo aliifanya Ateba ikaleta mshangao katika mashabiki na benchi la ufundi la Simba kwamba Laizimeni alikwenda na move, lakini baadaye akaweza kunyanyua kile kibendera. Kunyanyua kibendera, ule mpira ulikuwa ni offside, foul au ni kitu gani?
Sio wote tulishangazwa na hiyo, lakini kwa ziada Ya watazamaji wa KCTV, Kariakoo Congo TV, itabidi hii nayo tuiangalie, alafu nikuonyeshe Razmeni alikuwa anafanya nini. Yaani wakati umepigwa ule mpira akashauchukua kifuani anaondoka nao. Razmeni nayo alikuwa anaenda na move, lakini alivyoona kwamba anakuja fullback kuja kupiga tackling, hakujua anaweza kugusa miguu ya yule, ikawa dhohari, akapewa lawama. Mwisho wa siku akanyosha, lakini baada ya kuweka kifuani anaondoka, Lazimeni aliacha na yeye anaondoka na ule mpira. Itabidi tuonyeshe ili watu wajue nini ninachokisema kuhusiana na hiyo iliyotushangaza watu wote. Hatukujua ni offside, hatukujua kusema refa yule kaushika, hatujaona chochote.
Kabla ya kuhamia pale, unamzungumziaje refa na line 1 kwa ujumla?
Waamuzi walikuja na matokeo. Kama nasema hivyo wala siwezi kukosea. Waamuzi walikuja na matokeo na kabla ya matokeo nadhani Ramadhani Kayoko alijipanga. Alijipanga kabisa. Labda nikuonyeshe tu kitu. Ukiangalia kwenye WhatsApp yake alichokiandika, alivyoona akapangiwa yeye tu, ameandika hii: maamuzi muhimu na magumu kwenye maisha ni haki. Wacha tuonyeshe kinachoendelea, ambayo labda sisi tunaambiwa hatujui sheria, lakini na wachambuzi labda hawajui sheria. Anayejua sheria ni Kayoko peke yake. Mechi hii hapa kuna highlights zipo ambazo tunaweza kuziona. Hiyo ya kwanza goli tulokosa haina shaka, sio penalty, kipa kanani ukaugusa mpira, wala hatuna shida, hamna mtu anayolalamikia hii goli wala na nini. Lakini tunakuja kwenye vipande vingine, tunakuja mfano unaona hii hapa, huyo anaingia Boka, huyo kagusa kisigino hapa, labda tuweke stop muone vizuri. Tunarudi hapa sasa, huyo pasi imekuja kaya, Boka kachukua hichi kisigino kakanyagwa. Wote tumeona, hakuna mtu asiyoona, wachambuzi wameona, na mwamuzi alikuwa yuko hapa hapa, Kayoko alikuwa hapa anapeta. Lakini tunakuja hiyo nyingine ya kushangaa, mwangalie huyo. Sasa hii ina maana gani? Wakati huyu anauweka kifuani, huyu mwamuzi alikuwa anaenda na move, anakwenda na move. Ngoja tuirudishe kidogo ili muione hii. Hiyo hapo Diblo alivyochukua kaweka huyu, kaweka kifuani, kaweka huyu, aseme hiyo. Alivyoona huyu anakuja anaweza kupiga tackling atamgusa, ndo kanyosha kibendera. Lakini tokea anakuja anakimbia, na yeye alikuwa anakimbia kibendera chini. Kwa nini hapa hapa hakunyosha juu? Watu wote tumeona mwamuzi kakaa kakausha. Huyu tackling alopiga ni safi, huku wala hakuna shida, lakini yeye alivyozani kwamba huyu anaweza kugusa miguu ya Ateba, umeona? Hapa wakati tunawapelekea moto mwanzo mwisho, zile mbili za kwanza ambazo tumeziona za wazi. Hii kipindi cha kwanza hii, wakati tunawapelekea moto, tunawashambulia muda wote, muda wote tupo golini kwao. Sasa inakuja jingine ya tatu, ambayo watu wameshangaa. Hii ile ile ya kwao ambayo wamepiga huyo Zengeli kapiga mnazi. Wala hakuna mtu aloonewa. Tunakuja sasa kwenye awamu nyingine, inakuja nyingine hapo. Huyo Kibu, huyo Kibu, huyo anakuja. Pap. Umeiona hii? Kamkwatua mpaka hapa pamechimbika. Sasa panarudiwa, inavutwa karibu ili arudie tuone kilichotokea. Hii ya Mudathiri huyo inakuja, mstari unaonekana. Mudathiri huyu kaenda kupiga mkasi, mguu alitaka kumvunja, na hapa pamechimbika, mmepaona kabisa pamechimbika. Mwamuzi alikuwa pale pale na lazimeni ameacha. Umeona? Lakini hivi vitu navyo vilifanyika mingi. Hizi tackling za kumpiga mtu kuliko mpira zilifanyika nyingi, lakini refa anaacha. Kwa sababu tackling cheza nani, hii ile ya Boka inarudiwa bado. Viashiria vingi vile vilitokea vilikuwa vinarudiwa mara kwa mara ili watu wajue kwamba makosa yalikuwa wapi. Umeona? Huyu Shadrack Boka alitakiwa kupewa kadi nyekundu kwa sababu pale kulikuwa na njano na hii njano na nyingi aliyocheza undava kucheza rafu za naniu, lakini bado alikuwa na naniu, mwamuzi alikuwa anamwacha. Umeona? Umeona? Kwa hiyo ina maana tulichokuwa tunakilalamika ni hicho. Kayoko siku zote, labda hii sasa tufupishe tumuelezee. Kayoko tulilalamika Mwanza. Mwanza mimi kwanza mimi Kayoko tunakaa wote Mbagala na tunakutana sana kwenye biriani. Ina maana ile anko anko anko, lakini tunazungumza pia. Wakati Mwanza nimembatua kusema avayu, Mwanza uzuri mimi nilikuwa nipo kwenye hoteli ya Fimbo na yeye alikuwepo yuko hoteli ya Fimbo. Kukaa nikamshangaa, Kayoko leo unasimama wewe? Nikamwita chumbani nikamwambia bwana twende kwenye haki. Fanya haki bwana. Sie tupo tunatumia hela zetu kuja kufuata matokeo. Haki itendeke. Ah, usio na shida brother, haina tabu. Tumeondoka. Alichokifanya kule uwanjani. Alichokifanya, I say tulisikitika kumbatua. Akaja kwa ndugu yangu rafiki yangu Juma Mkamba, oh, anko Mzaramo sijui nini, viongozi wa Kenya hawatoi chochote sijui nini, wagumu. Sasa nashangaa mpira unakuwa mgumu. Siku nikakutana naye akanani, tumeongea pia kwenye simu, oh bwana brother, sio hivyo utaniharibia na nini. Nikamwambia jirekebishe. Mechi ya Coast nilimbatua pia aja nani. Sasa tunakwenda najiuliza, wamempa hii ule ujumbe tulioweka nilokuonyesha ule kauweka baada ya yeye kupangiwa, kwa sababu alikuwa anajua anaenda kukifanya. Kwa hiyo hii tuloiangalia hapa, najiuliza ndo haki? Haki ndo hii. Yaani yeye kutenda haki, haki ndo hii. Mtu anataka kuvunjika mguu ndo haki. Umeona? Kwa hiyo tumekuwa tukimlaumu sana Kayoko. Sasa najiuliza, au inawezekana wale wanaopanga marefa wanakuwa nao wana mzigo wao, wanawaambia bwana tupangieni huu, wanakuwa na mzigo wao na Kayoko anakuwa na kwake. Hii najiuliza, haiwezekani mtu tunamcomplain kila siku na kila siku, na wao wenyewe wanaona anafanya madudu, anafanya lakini hawana nini. Sasa hii tunapokwenda mpira utaharibika, mpira wetu tutaharibika. Mimi naamini bodi ya ligi wanafanya kazi kubwa, mpira wetu unapendwa, mpira unakuwa na upinzani mkubwa. Wana Simba hatulalamiki. Lakini huku tunapokwenda sasa wanauharibu. Mtu akafungwe kwa uwezo wake, mtu akafungwe kwa uwezo wake. Ndio maana walituahidi VAR, VAR. Ingekuwa VAR huyu jamaa alikuwa anakufa, anakufa. Hatujaiangalia kipengele kimoja ambayo kulikuwa na nafasi, mpira umetoka. Mpira ukimwangalia Okejepha aliyosema faulo, mpira kaupiga ukiwa miguuni. Sasa miguuni mtu anaingiza kichwa, ilikuwa wazi kabisa. Hii ilikuwa haina haja ya faulo kwa sababu ilipigwa. Haya, hiyo ya kipa unaona kaufata nje, umekuja na Lasmeni hapa, yupo hapa, huyo hapo alikuwa anaona pale, kakaa tena hapa mwisho anaona, kakaa hapa kabisa kwenye kibendera, kaona mpira ulipochukuliwa na goalkeeper ni nje ya uwanja, lakini ameacha kwa sababu alikuwa na nia ovu na mwamuzi alikuwa na nia ovu, wakaona waache. Sasa tukisema kwamba huyu Kayoko hafai, wanamng'ang'ania, tunashangaa wanagawana alichokipata. Huyo goalkeeper anaonekana kabisa kachukua nje, kachukua nje, mahali imekuja ndani, na hao wanalalamika ilikuwa nje. Umeona? Hii hapo hiyo inarudiwa tena, ni nje, kaenda kufuata nje goalkeeper. Nendeni mkaangalie vizuri Ateba alivyoweka ule mpira kifuani ule, hadi leo si hatujajua, lakini najaribu kuwauliza watu nao hawajui. Ule mpira alioweka kifuani kashika? Na je, kama kashika au offside? Kama kashika, kwa nini mwamuzi alikwenda anakimbia anafata goli? Alipomuona beki anamfikia na yule yuko ndani ya 18 ndo akanyosha. Kwa nini? Kwa nini hakunyosha huku huku asiende na ile movie? Kile kinanipa mashaka. Lazimeni na mwamuzi wake Kayoko. Kwa hiyo ina maana kuna mipango imepangwa. Sasa tukiwa tunakwenda hivi, hii ligi haiwezekani. Ukisema watavuka basi watafuka hata mara 20. Kwa sababu wanashinda kwa maarifa sio. Na mpira umeonekana jana, maji ya shingo. Kipindi cha kwanza alitakiwa Ngogwe afe hata 3 4. Kama laiti tukawafunga 1 2, basi ilikuwa wale wanafunguka, tungekuwa tunawaongeza, tungewafanya tunavyotaka, lakini haiwezekani. Sasa mimi nawaambia bodi ya ligi, tunapenda mpira wetu. Mashabiki sasa hivi wengi wanapenda mpira. Sasa huku tunapokwendea wakifumbia macho huyu mwamuzi Kayoko tunayomnung'unikia kila siku, tutakuja kufanya mambo mabaya haifai pale uwanjani. Kwa hiyo wajitahidi wamuondo, akachezeshe huko Ndondo Cup mtaani, akachezeshe huko akimng'oa jicho na nini, labda baadaye watakapomrudisha atajirekebisha, ataona hapa ni sehemu nzuri ya riski na si kufanya ubadhirifu. Simba inaenda Mbeya na mimi nitakuwa Mbeya inshallah. Sitaiacha Simba yangu, mpira mzuri na wale wote ndugu yangu kina Mudi Mketo, lakini Juma Vaijezi Kapero mzee wa VIPB wasikose. Tuondokeni Mbeya wale wote, kamati ya Lombaya, mpira pesa, wekundu wa Terminal, mpira na maendeleo.
Wasikae tukarudi nyuma. Matokeo yale tulioyapata tusirudi nyuma, yasitufanyishe kwamba mbio za ubingwa ndo tumekata tamaa. Tuondoke tukafanye balaa. Tunakwenda Mbeya, mechi ngumu na Tanzania Prison. Prison yuko nyumbani, lakini mara ya mwisho tunajua lilotokea pale Morogoro. Kwa hiyo tunakwenda kupambania pointi tatu, tusikae nyuma. Twende tukawasapoti wachezaji wakapambane, watupe pointi tatu, tupate matokeo mazuri, ili mradi tuweze kuanza kusogea tena kule ambapo tulipotoka. Tunakwenda hii imenaniwa, lakini tunawaambia tu mpira wa haki ndo utafanya bingwa wa haki apatikane. Kama itakuwa hii bafiri bafiri, basi haiwezekani kufanya chochote, tutakwama. Kwa sababu mimi nikiangalia mfano unaozungumzia Pamba ya Mwanza, Pamba wamekuwa machawa bwana. La haula wala quwata. Wamekuwa machawa. Mimi nilikuwa mshabiki mkubwa wa Pamba kwa sababu napenda Mwanza kule, nikienda nakutana na ndugu zangu kina Mudi Mtabola, kina Mudi Spare, lakini bila kumsahau Philbert Kabago. Nilikuwa nakwenda nawapenda watu wa Mwanza kule kina Abdalla Tilata na nani. Umeona? Basi kwa hiyo ina maana ulivyokwenda nilikuwa Pamba naipenda, nategemea ipande ili mradi tuje kufanya mazuri. Ifanye mazuri tuwe tunakwenda mara kwa mara, lakini no. Amos Makalla alikusanya kwa nguvu zote kuhakikisha inakwenda chuma kile, na alisema haitashuka na hata timu kubwa hivi, lakini kwenda wewe wamekuwa chawa bwana. Sasa hivi watu wa Mwanza jezi hawavai. Huyo Mudi Mtabola umwambie nini? Hawavai. Ina maana ndo yale yale, kila timu inatekwa ili mradi wawe wanakusanya pointi tatu ya nje ndani. Ndio maana kapigwa tano hapa, toka kaanza hajapigwa tano, lakini kapigwa tano bwana.